Mimi ukiniambia nikwambie nilichukuliaje simu mara ya kwanza kupata taarifa ya kwamba nahitajika kwenye upande huo wa acting au kwa upande huo kuigiza. Of course mimi Gabo ni rafiki yangu. Kuonana kwetu ni rahisi na mara nyingi sana. Lakini ilikuja idea ya Gabo, alikuja alileta nifanye soundtrack. Kwa hiyo sikuwa kwenye mpango kazi. Alipokuja kipindi ananiambia anapata changamoto ya kumtafuta cast wa kufit kwenye kipengele cha Beach Boy ambaye ndo Alawi. Baadaye katika maongezi aliongea kama kwenye masiatu, ufanye tu Mopao. Maongezi kwanza alikuwa kwenye hali yeye anahangaika kutafuta character. Maongezi ya pili ilikuwa ni yeye kunipigia mimi kuniambia kwamba Mopao tufanye. Akiwa kama anajaribu lakini haamini. Na wala mimi mwenyewe siamini simu kama ni serious. Sehemu ya tatu alinipigia ikiwa ndo serious, bwana nimefikiria ufanye. Sasa mara ya pili na ndo naletwa sasa kwenye uwanja bwana, kama sasa ndo tunaenda kwenye jambo. Of course baada ya simu hizo na yeye kuamua maamuzi hayo, kilichofuata ni mimi kufanyiwa presentation pale Azam. So niliitwa kwenye kikao cha Azam na Gabo akiwepo pale kama ndio general muongoza team, madirector wote wakiwa wako pale, watu wa sound wakiwa wako pale, OPD wakiwa wako pale, watu wa outfit wakiwa wako pale, wasoma script, waandika script, wote tuliitwa pale, mpaka cast wenyewe tulikuwa tuko pale. Siku ya kwanza napata script ilikuwa hard kidogo, lakini ilikuwa hard kwa sababu jopo la madirector wote walikuwa kwenye sehemu yangu kunielekeza kwamba Barnaba inawezekana. Na imekuwa flexible na rahisi sana kwangu kwa sababu na mimi pia nilijaribu kutengeneza mazingira ya communication ya urahisi. Watu walikuwa wakiniambia nilikuwa nasikiza. Nilivua gwanda la Barnaba afu nikavaa gwanda la Alawi ambaye ni bwana Bongo Movie mpya, anaingia na ana uweredi lakini anahitaji pia kusikiza watu wengine ambao ni wabobevu. Haikuwa ngumu tena kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakubali kuelekezwa na naelekezeka. Unajua kuna kumuelekeza mtu afu aelekezeke. Lakini mimi nilielekezwa na nikaelekezeka.